Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Alhamdulillahi alladhi qasama baina al-khalaiq al-usra wal-yusr wa khassana min bayni sa'iri al-umam bi shahri as-sawm was-sabr wa ghasala dhunuba as-sa'imin ka ghasli ath-thawb bima'il qatr. Falillahi alhamdu idh razaqana itmamahu wa analana 'ila al-fitr. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan nafuzu biha fil qabr. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sayyidul khalaiq wa lubbul khiyar. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ma darat al-aflaq wa ta'aqaba ad-dahr. Amma ba'd, usikum ibadallah wa iyaya bitaqwa Allah ta'ala wa ta'atihi. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Na wahusieni watukufu wa Islam kama ambavyo kwamba naihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, leo tuko ndani ya siku tukufu sana, siku ya Eid, siku ya kupongezana na siku ya kupeana pole. Wanaostahiki kupongezwa ni wale ambao kwamba wametenda wema, wakatii amri ya Mola, wakafunga, wakasimama usiku katika mwezi wa Ramadhani, na wakatoa sadaka, wakaunga udugu, wakafanya adhkar, wakashikamana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwezi wa Ramadhani. Leo hii ni siku yao ya kupewa tunza na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwafananisha wafungaji na ujira wanaopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala na wafanyakazi waliofanya kazi vizuri wakalipwa mishahara yao na bosi wao. Alam tara ila al-ummali ya'malun idha faraghu min a'malihim ufu ujurahum. Hivi hamuwaoni wafanyakazi wanaofanya kazi kwa ustadi na umakini na kwa mujibu wa mikataba na taratibu walizowekewa, namna wanapomaliza kazi zao wanalipwa mishahara yao? Basi ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayowalipa wale wafungaji. Wala hiyo sio Lailatul Qadri. Anasema Mtume Lailatul Qadri ni siku nyingine, na hiyo siku ya Aljawaiz, siku ya ujira, ni siku nyingine. Watukufu wa Islam, leo ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumkabiri kwa sababu tumekamilisha idadi kamili ya funga ya siku za mwezi wa Ramadhani. Walitukmilu al-idda walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameagiza ndani ya Qur'an kwamba mkamilishe idadi ya funga ya mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba watu tunafunga kwa kuandama mwezi na kuonekana na kudhibiti habari zake, na tunafungua kwa kuandama mwezi na kuonekana na kudhibiti habari zake, pamoja na istifadha, kutangaza zile habari tena kutoka katika mamlaka yaliyokuwa kamili, katika kujiondolea wasiwasi sisi tulioswali katika siku kama ya leo. Na nukuu maneno ya Sheikh al-Islam, mmoja katika wajumbe wa baraza la ulama katika nchi ya Saudi Arabia, Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen, katika Al-Jami'u li Fatawa Siyami yake anaulizwa, yatafawatu dhuhuru hilali Ramadhan au hilalu Shawwal baina ad-dawlati al-islamiyya. Shekhe, saa nyingine kuna tofautiana kudhihiri na kuonekana mwezi mwandamo au mwezi mwandamo wa Ramadhan au mwezi mwandamo wa Shawwal wa kuingia katika Eid kati ya nchi mbalimbali duniani za Kiislamu. Fahal yasumu almuslimuna inda ru'yatihi fi ihda hadhihi duwal, je, inawezekana kufunga Waislamu wote ulimwenguni wakati wa kuonekana huo mwezi katika moja ya nchi hizo? Shekhe anasema katika majibu yake, asema innahu la yajibu sawmu min hilali Ramadhan, hakika haliwashani hakupasi kufunga katika mwezi wa Ramadhan, wala alfitr, wala hakupasi kufungua katika mwezi wa Shawwal, illa mara alhilal, isipokuwa kwa yule ambaye kwamba ameuona mwezi, au kana muwafiqan liman raahu fi matali alhilal, au yule aliyekuwa ni mwenye kuwafikiana na aliyeuona mwezi katika machimbuko ya mwezi. Lianna matali alhilali mukhtalifun, kwa sababu machimbuko ya mwezi ni yenye kutofautiana, biittifaqi ahli almaarifa, na hilo ni kwa makubaliano ya wataalamu wote wa ilmu Elimu ya mambo ya anga. Wa alaihi, na juu ya msimamo huu, idha ikhtalafat almatali'u, pindi yatakapotofautiana machimbuko, basi la tathbutu ahkamu alhilali bitamim, haithibiti hukumu ya mwezi mwandamo kwa kuenea, kwamba mwezi wa nchi moja ama mbili tatu twaweza kufungua au kufunga kwa mwezi huo ulimwengu mzima. Anasema Sheikh Muhammad Salih al-Uthaymeen katika Al-Jami' li Fatawa Siyam ukurasa wa 32 mpaka mwisho wa maneno yake anasema, wa hadha, na msimamo huu wa kutokuthibiti hukumu ya mwezi kwa kuenea, la shakka, hamna shaka yoyote, wajhun qawiyun fil istidlal, ndo njia yenye nguvu katika kutoa dalili. Watukufu wa Islam, baada ya kutoa na wasiwasi katika kipengele hicho, nukta moja tu ninayotaka kuisema, funga ya Ramadhani itusaidie kupambana na mmomonyoko wa maadili. Funga ya Ramadhani tuliyoifunga, ambayo ilikuwa ni chuo kwetu, tulikuwa wakweli, tulikuwa waaminifu, tulikuwa waoga kwenda katika aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na saa nyingine ni waoga mpaka kuyaendea ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyabihisha, ameyahalalisha, ameyaruhusu. Kwa mfano, mchana wa Ramadhani watu waliogopa hata kuoga, asije mtu akaiharibu somo yake kwa kuoga, ilhali kuoga kumeruhusiwa. Hata ukiwa unasikia kiu na joto, waambiwa ni sunna kwenda kuoga ili kupunguza kiu na joto, lakini hatukufanya hivyo kwa ajili ya kuichunga mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in imru'un qatalahu au shatamahu faliyaqul inni imru'un sa'im. Tulishika maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hata ikitokea kuna mtu amekufanyia jambo la kijinga, amekutukana, amekupiga, hulipizii matusi, humpigi, hupigani naye, wasema mimi nimefunga. Hayo ni maadili ya kiwango cha juu mno, ni maadili ya kiwango cha juu mno. Sasa maadili haya yatusaidie kuirekebisha jamii katika mmomonyoko wa maadili unaoibuka hivi sasa. Na hapa nahusu kuhusu masala ya ndoa za jinsia moja, kwamba wanaume kwa wanaume kuoana, wanawake kwa wanawake kuoana, lakini na watoto kutokuwa na nidhamu, vijana kutokuwa heshimu wakubwa, watu kutokukaa na adabu na akhlaki za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, ni jukumu la walezi kuanzia ngazi ya familia mpaka mustawa wa kitaifa kuhakikisha kwamba jamii inatengemana, inakaa bora, na hakuna njia ya kuitengeneza jamii isipokuwa kushikamana na mafundisho na maelekezo ya Qur'an na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya bunayya aqimis sala wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabaka inna dhalika min 'azmi al umur wala tusa'ir khaddaka lin-nas wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa namudhaji, sampuli, royo modo ya kutazama namna gani tutatengeneza jamii yenye malezi bora, jamii bora iliyonyooka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia mzee Luqmanul Hakim, yeye na familia yake namna gani alifanikiwa kuiweka vizuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia mzee Luqmani, kitu cha kwanza ndani ya nyumba yake alisimamia swala tano. Ya bunayya aqimis swala, mwanangu hakikisha unaswali. Watukufu wa Islam, ndani ya majumba yetu swala tano hamna. Tunaswali kwa kuwakilishana. Anaswali baba, watoto wanapumzika. Anaswali mama, baba anakwenda kutafuta mambo mengine. Wanaswali watoto, wazazi hawana habari. Hatuwezi kuitengeneza jamii bora katika mtindo kama huo. Waamuru bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Kitu cha pili ni kuelekezana katika mambo mema na kukatazana katika mambo mabaya. Haiwezekani unamuona mwanao anamomonyoka na kubadilika kitabia, halafu wewe mzazi umekaa kimya, hausemi. Mwanao anakuja kulala, tena mtoto wa kike anaingia ndani saa 5 za usiku, saa 6 za usiku, haumwambii chochote, haumuulizi anatoka wapi, anafanya kazi gani, alikuwa na nani, yani humsemi mwanao. Mwanao akiwa amekushinda, elewa taifa lote hili umetuharibia. Mtoto wako wewe atakuwa ni sababu ya mmomonyoko wote huu wa maadili, atakuwa ni sababu ya uwizi, atakuwa ni sababu ya ushoga, atakuwa ni sababu ya ubasha, sababu ya ulevi na uvuta unga. Wewe mtu mmoja usipomsimamia mtoto wako, ma nahala walidun waladahu shay'an afdala min adabin hasan, hajatunuku mzazi kumpatia mtoto wake kitu bora kuliko kumjenga katika tabia njema, kuliko kumtengeneza mtoto akawa ni vizuri. Watukufu wa Islam, wasbir ala ma asabaka.
Inna dhalika min azmi al-umur. Lazima watoto wafundishwe subira, wapewe elimu, waelekezwe namna gani watachuma vipato vyao. Wasipoelekezwa watakuja kuuza miili yao wapewe dola. Na leo miili inanunuliwa na kutumiwa, iwe ya wanaume au ya wanawake. Atauza mtoto wako wa kiume mwili wake ageuzwe kuwa shoga, halafu apewe dola 500, dola 600, kiasi kidogo cha fedha, darahima maaduda, kiasi kidogo cha fedha. Anapoteza utu wake, anapoteza imani yake, anapoteza dini yake. Mwenyezi Mungu insha Allah atuongoze watukufu wa Islam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu fayafuzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahi alladhi sahala lil ibadi tariqa al-ibadati wa yassara ووفاهم أجورهم من خزائن جوده التي لا تحصر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العظيم الأكبر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الشافع المشفع في المحشر. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الذين أذهب الله عنهم الرجس وأطهر. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. Nawakumbusha tena watukufu wa Islam, tushikamane na kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo kwamba naikumbusha nafsi yangu katika kushikamana kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, nimalizie maneno yangu katika mwaka huu kwa kuelezea umuhimu wa elimu ya dini katika ujenzi wa jamii bora. Watukufu wa Islam, ni jambo ambalo hazipingani akili za watu wawili kwamba jamii hii miongoni mwa nyenzo madhubuti za kuijenga na ikawa ni jamii inayojitambua, jamii yenye kumheshimu Mungu, jamii yenye kujijali utu wake, haiingii kwenye ushoga, haiingii kwenye maadili mabovu, inabaki katika njia iliyonyooka, njia ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewaacha masahaba juu yake. Hakuna isipokuwa jamii ielimike, tena kuelimika kwa kuizingatia elimu ya dini. Elimu ya dini ni kukisoma kitabu cha Allah. Elimu ya dini ni kuzisoma sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Elimu ya dini ni kusoma ilmu tauhid, ukamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa zake na uwezo aliokuwa nao, na kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Ar-Razzaq dhul quwwati matin, ana nguvu za kutoa riziki. Haina haja wewe kuuza utu wako ili uweze kupata pesa. Haina haja wewe kubadili umbile lako kutoka mwanamume kwenda kwenye mwanamke ili uweze kupata pesa. Utakuwa una tauhidi, wamjua Mola kwamba Mola ndo anayewapa sisimizi, Mola ndo anayewapa ndege, wadudu na wanyama, na hawabadilishi jinsia zao, na wanaishi na wanakula. Yuti alhikmata man yasha wa man yuta alhikmata faqad utiya khairan kathira. Mwenyezi Mungu anazungumza umuhimu wa ilmu ya dini, kwamba ilmu ya dini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa anayemtaka, na yoyote mwenye kupewa ilmu hii amepewa kheri nyingi. Atajua namna gani ahusiane na Mola wake, atajua ni namna gani aishi na jamii yake, atajua haki yake ni ipi na isiyokuwa haki yake ni ipi, lakini atajua heshima ya wazazi wake, atajua nafasi ya wazazi wake. Watukufu wa Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man tafaqaha fi dini llahi azza wa jalla kafahu Allahu ma ahamma wa razaqahu min haythu la yahtasib. Yoyote atakayejifunza ilmu ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtosheleza na kila linalomshughulisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuongoza, atapata kazi nzuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuongoza, atapata familia nzuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuongoza, atafanikiwa katika maisha yake ya hapa duniani na kesho akhira. Mwisho wa maneno yangu niwaambie watukufu wa Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama ramadhana wa atba'ahu bi sitti min shawwal kana kama sama ad-dahra kulla. Yoyote mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na baadaye akafuatishia kwa kufunga siku sita katika mwezi wa Ramadhani, huyu atahesabika kana kwamba ni mtu aliyefunga milele. Tumuombe Mwenyezi Mungu atufanye kuwa ni watu wa ibada mara baada ya Ramadhani hii mpaka itakapokuja Ramadhani ijayo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم ارض عن جميع أصحاب رسول الله الكرام، خصوصا من ضياس العريك أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعمن سحية ملائكة الرحمن ذي النورين والهجرتين والبرهان أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن ليث بني غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارض اللهم عن بقية أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا والآخرة. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دعواهم فيها سبحانك اللهم تحية فيها سلام، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. كل عام وأنتم بخير إن شاء الله.
إياك نعبد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. اللهم اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. اللهم اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يفعل الله ما يشاء بقدرته ولا
ويحكم ما يريد بعزته.
ويحكم ما يريد بعزته. يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الظالمين، فانصرنا على القوم المنافقين، فانصرنا على القوم الساحرين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.